Siku ya leo habari kubwa kwenye mitandao ni pamoja na ile ambayo inamuhusu Sarah ambaye aliwahi kuwa mke wa msanii Harmonize. Ye bana ameonekanika kwamba akiwa mahakamani na taarifa zikadai ya kwamba ameenda kumfungulia kesi Harmonize kwa kumdai mali ambazo walikuwa nazo ama alimpatia kwenye kipindi akiwa na uhusiano naye. Kwenye habari zilizopita tulipiga story pamoja na mwanasheria ambaye alitufafanulia kuhusiana na sheria inayoeleza endapo mtu atakapokuwa akidai kile ambacho alimpatia aidha mpenzi wake ama mume wake wakati wa uhusiano wao. Ikafafanuliwa vizuri sana. Sasa hivi Harmonize amekuja na huu mjadala na kushare sehemu ya chatting zake pamoja na mpenzi wake Kajala kuhusiana na sakata hili. Of course tulikuwa tunasubiri sana kusikia upande wa Harmonize kwenye hili utaongea nini. Basi Harmonize ametumia Insta story yake kuelezea kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea hasa upande wake yeye pamoja na upande wa Kajala. Ameposti chatting za yeye na Kajala. Chatting zinasomeka hivi, yani yeye alimwanza Kajala akimwambia talaka tatu sio mke wangu, umalaya sio chaguo langu. Kajala akamuuliza maana yake nini? Yeye akaja akasema yani ananishtaki kama mimi nimemuoa, anataka mali tugawane. Maskini ya Mungu, sijui mali gani, wakati tumeachana nikaanza kulala nyumbani kwako. Da, hata pakulala nilikuwa sina. Hizo mali zilikuwa wapi jamani? Da, alafu akaweka emoji ya kucheka. Kajala akaja akajibu pale akasema achana naye. Ikaishia hapo. Hizo ni chatting ambazo Harmonize amechati na Kajala. Sasa baada ya kupost hivyo, yeye akaambatanisha na maneno anasema even my wife don't bother. Kuwa na mwanamke mwenye akili raha. Afu akaweka kama emoji ya kuchekacheka kuhusiana na hicho ambacho amekiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Vipi kwa upande wa Sarah? Tunatamani sana kujua ni kweli alienda kufungua kesi kwa ajili ya kudai mali ambazo alikuwa nazo yeye pamoja na Harmonize wakati wa ndoa yao, ama ameenda kuomba talaka, ama imekaaje? Ifuatilie Ayo TV kwa ajili ya update zaidi. Tunakuahidi kumleta hapa Sarah ama mwanasheria wake kwa ajili ya ufafanuzi.